Lilipopitisha huduma ya afya kwa wote UHC, ambayo itahakikisha Wakenya wote nchini wanapata huduma muhimu wanazohitaji kwa afya na ustawi wao bila kukabiliwa na matatizo ya kifedha. Hili pia limelainisha ama limeainishwa katika katiba ya Kenya mwaka 2010 na maendeleo yanayokusudiwa katika ruwaza ya mwaka 2030. Lakini kisiwa cha Aluru, kaunti ya Migori, kinaonekana kutelekezwa na kusahaulika katika malengo haya muhimu kwa binadamu. Mwandishi wetu Violet Auma alizuru kisiwa hicho na kujionea tabu zenyewe za wakazi na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mwendo wa saa 4 asubuhi tunaondoka ufuo wa Okiro kuelekea kisiwa cha Aluru. Kisiwa hiki cha Aluru kikiwa mojawapo ya visiwa katika ziwa Victoria, eneo bunge la Nyatike, kaunti ya Migori. Visiwa vingine katika ziwa Victoria ni pamoja na kisiwa cha Remba, Migingo, Takawiri, Ringiti miongoni mwa visiwa vingine. Nimeambiwa itatuchukua takriban dakika 40 kufika kisiwani Aluru kutumia boti hii ya injini tofauti na ile ya kawaida ambayo huchukua saa 3 kusafiri hadi kisiwani humo. Ninaandamana na Paul Odonde ambaye ni mhudumu wa kujitolea wa afya nyanjani ambaye ananiambia hutembelea kisiwa hicho mara moja kwa mwezi kwa kuwa ni gharama kubwa kusafiri hadi eneo hilo.
Kuna boti serikali imeshaweka hapa ambao watu wanaweza enda nayo. Sasa anaenda tu kivyao, hata kusaidizi tu.
Kukodisha boti ya mwendo wa kasi ni kati ya shilingi 1500 na 2000 kuelekea kisiwani, huku boti ya abiria ikigharimu takriban shilingi 500. Kisiwa cha Aluru kina takriban ya watu 1000. Wakazi wanahisi kutengwa kwani licha ya kuwa wapiga kura hawapati huduma muhimu kutoka kwa serikali kuu na hata ile ya kaunti ya Migori.
Wakati wa kupiga kura anaenda nje.
Nje wapi? Sasa uko ng'ambo.
So, sorry eh, sorry, wengine anapiga hata Nyamanga kulingana na station mtu ame register eh.
So wanapiga kura Sori. Yameregister.
Kisiwa hicho hakina huduma za msingi kukimu maslahi kama vile hospitali, shule, maji safi, umeme na hata vyoo. Wanaohitaji huduma hizi hulazimika kusafiri hadi ng'ambo ya pili.
Na sasa iko kwa desk yake.
Shida za Aluru ziko kwa deski ya mbunge.
Eh.
Katika kisiwa hiki nakutana na Silpa Odero, mama mwenye umri wa miaka 48 ambaye anajulikana hapa kama Mama Joy. Mama Joy ni rais asiye na cheo hasa kwa upande wa huduma za afya ya uzazi.
Akamkuta kama mtoto naanza kuitoka kwa kichwa, ameanza kuitoka. Akaingiza mkono yangu miwili hivi, akasukuma hivi pole pole, mtoto akaanguka.
Yuko hapa kuziba pengo ambalo wakazi wanadai limetelekezwa na serikali katika masuala ya afya. Mama Joy ambaye anafanya biashara ya kuchoma samaki pia anawafaa wenyeji hapa kwa kuwauzia chakula na bidhaa zingine katika duka lake badala ya wao kuvuka hadi ng'ambo ya pili.
Ndio nimeona kama watu wanahangaika hivi, afadhali nianze kidogo kidogo tusaidie watu.
This is 200 shillings in Aluru.
Akina mama hapa wanajifungulia nyumbani kwake wasijue hatari inayowakodolea macho.
Kitu ambayo tumesumbua sisi hapa, ile ya kitu ya nyuma ndiyo amekaa sana, ndiyo akaambia Nyangi, sasa sina la kufanya, wacha nifuate gloves. Ndio nimefuata gloves, akaingiza mkono yangu kama nimesafaa gloves, akaishika tu ile kamba ya mtoto, akaenda naye polepole mpaka nimefika kwa ile kitu, nimetoa mpaka ndani chini, hata malipo hata shilingi.
Mama Joy anajitahidi kwa sababu wanawake hapa bado wanajifungua japo sio kwa hiari. Hakuna mbinu za kisasa za kupanga uzazi hapa. Hakuna hospitali wala mhudumu wa afya.
Bana hasa kuomba kama serikali hasa kunisaidia mimi, mletie gloves, mletie dawa, kwa sababu hata mama mjamzito kama ameshajifungua Iko dawa ambayo inapatikana mama ameze nguvu yake arudi, na hiyo dawa mimi sina.
Belinda Anyango mwenye umri wa miaka 31 ni mama watoto watatu na mkaazi wa kisiwa cha Aluru. Anasema hakukuwa na nauli kuvuka kwenda ng'ambo ya pili palipo na mwangaza wa maisha, japo alihitaji huduma za uzazi wa mpango.
Kama uko na pesa 500 unatoka kuenda, kama huna siendi.
Baadaye aligundua ni mjamzito tena. Mtoto wake wa pili alikuwa miezi 8 tu wakati huo.
Nimefuata huyu mtoto kama mdogo. Kama nimezaa huyu, nimefikiri ati ni kichwa yake kama ile.
Alijifungulia kwa Mama Joy kwani hakuweza kupata shilingi 1500 kukodisha boti kama dharura ya kumpeleka hospitalini.
Nimesikia uchungu ya kuzaa. Jakoma anasema leo hakuna boti hapa. Boti wanaenda baharini yote. Alafu Mama Joy anakuja kama mtoto anatoka. Alafu anipatia dawa ingine ya kienyeji. Nimemeza hiyo dawa, alafu mtoto anatoka. Kama nimezaa mtoto ile nini anaitwa Biero, nimebaki mpaka 1 hours. Alafu amenipatia dawa ingine tena.
Maisha ya kina mama wengi wajawazito hapa yamo hatarini, lakini Mama Joy anafanya kila awezalo kuwasaidia.
Hata ukiuliza huyo mama, huyo mama amekusaidia, umelipa pesa ngapi? Hakuna hata sabuni ya 20.
Watoto wengi wanaozaliwa hapa hawapati chanjo kikamilifu.
Hata saa hii sijaenda. Nataka kwenda tarehe 3, nimekosa pesa ya kurudi mpaka saa hii.
Kuna mengi ambayo Mama Joy hawezi kufanya. Wakati mwingine maji huzidi unga.
Kama mtoto alikuwa anaanguka hivi, nimemkuta kama mtoto amesaa kufa zamani, kwa sababu amesaa kuwa nyeupe. Nimejaribu hapa mtoto arudi, nimejaribu, nimekataa sana. Nimeambia huyu mtoto amesaa kufa.
Katika duka la Mama Joy nakutana na Priska Mariam ambaye ni mhudumu wa baa moja hapa Aluru.
Ma iwinjo kaka nyathino en?
Leo amemtembelea Mama Joy kwa kliniki.
Unaweza ukatoka nyumbani una mimba ila ukawa na mimba kwenye matembezi. Hata huyo alikuja tu kwa bahati mbaya.
Mariam anasema malipo yake ya shilingi 150 kwa siku hayatamwezesha kugharamia mahitaji yake ya kila siku na kuvuka hadi ng'ambo ya pili kujifungua. Mama Joy ndiyo tegemeo lake la pekee kujifungua.
Unaweza uchungu ukaanza usiku, hamna boti yoyote ya kupeleka nje. Inabidi utajifungulia hapo. Na uwezi ukajua unaweza ukajifunguaje vibaya au vizuri.
Zaidi ya kuwasaidia kina mama kujifungua hapa, Mama Joy ambaye ni mama watoto 12 pia amekuwa akiwahimiza wanawake kuzingatia uzazi wa mpango.
Kama mtu anaweza kukaa kila miaka umebeba mtoto, kila miaka umebeba mtoto, na uwezo wenyewe hakuna ya kunini watoto.
Benta Okelo anaishi mita chache kutoka nyumbani kwa Mama Joy. Yeye ni mke wa Tobias Okelo ambaye ni mwenyekiti wa kitengo cha usimamizi wa ufuo wa Aluru. Pia yeye alijifungulia kitinda mimba wake kwa Mama Joy.
Onge kaka inyalo goli. Koro yani nabedo abeda mok ang'e ni adhi mbele ma iye odhi oko gi pesa ahinya ok abi kata konyruok manyuol nanyuolo anyuola e gweng' nyathi kamoro amora mana
Nilijifungua nikiwa mahali hapa, sikuwa na shida yoyote, ila placenta ilikawia kutoka, lakini tukamwita mmiliki wa hoteli hii na alipofika alipata kuwa placenta ilikuwa tayari imetoka.
Koro en nobiro oyudo ka onge gimoro amora
Mojawapo wa changamoto zetu kuu ni kuzuru kliniki kwa wakati.
Koro shida to wan go mar yie ni.
Kando na kuwa mara kwa mara huwa tuna kazi nyingi sana.
Kata kidwa dhi e klinik
Aidha, kusafiri ili kufika katika kliniki zilizoko mbali huwa ni shida, kwani mara nyingi hatuna nauli.
samoro ni date to klinik ni mabor. Koro ing'eni kata samoro fare onge.
Sasa nikajaribu kupiga masimu hapo nje kama mtu anaweza kusaidia sisi hata na boti. Na masaa ilisaenda kama saa 3. Nikajaribu ilikuwa hakuna. Nikaenda kwa Mama Joy nikamuita kama inawezekana. Akaniambia tuombe tu Mungu kama inawezekana tutamuona, lakini kama imekuwa mbaya anaweza hata kukufa.
Okelo anasema kando na huduma za afya, wakazi hapa wanakabiliwa na changamoto si haba.
Mtu anaweza kutaka ishi na mtoto wake hapa.
Na hakuna shule, hospitali hakuna, choo hakuna, hata taa, security light hakuna. Sasa hapa tunaishi tu hivyo na bahati ya Mungu. Sasa tunabidi kuna upande wa nyuma huku, kuna upande tumeachia mtu akienda haja anapanda huku juu mlima ndio anaenda kujisaidia. Lakini tu kwa uwanja hivi.
Wakazi wanasema viongozi wamefumbia macho matatizo yao, jambo linalowatia hofu haswa wakati huu taifa limeanza kuona ugatuzi unakuwa katika kaunti zingine.
Si tunakunywa maji ya ziwani, saa zingine hakuna dawa. Unaweza kuikunywa ku. Ndio mimi nilikuwa nauza water guard. Water guard ndio nasaidia sisi hapa. Saa zingine mimi sina water guard na mtu anataka kunywa maji. Kama hakuna.
Mshirikishi wa afya ya uzazi katika kaunti ya Migori, Joseph Okidi, anasema mipango inaendelea kushughulikia masaibu hayo.
Unfortunately, Aluru, I know we don't have a health facility at Aluru. Given now you went there, it is also evidence from what you met there. I think now that is something that we'll share so that at least we give priority to it. That is now a gap that already you identify, and I think we'll go in our replanning so that at least see how best do we capture those highlands.
Na hilo ndilo pengo ambalo Mama Joy anajaribu kuliziba. Kulingana na shirika la UNFPA, upatikanaji wa upangaji uzazi ni haki muhimu ya binadamu. Lakini hapa Aluru hakuna huduma za uzazi wa mpango.
Nimekosa cha nini family planning, alafu nimeenda mara pili nimepata kwa sio kwa nini hospital ya serikali nimekosa. Nimeenda kwa nini huko private ya nini sio sent Kokeyo nimepata hapo. Ya mwezi 3 ya huyu ya serikali nalipa 100 ya serikali. 100 kwa health center.
Huduma za upangaji uzazi zinazopatikana hapa ni uzazi wa mpango wa kiume, kondomu za kiume ambazo zinaacha upangaji uzazi mikononi mwa wanaume na kuwafanya wanawake kuteseka na kuzaa watoto hata wakati hawakutaka. Mbinu za uzazi wa mpango ni pamoja na vidonge vya uzazi wa mpango, vipandikizi, sindano ya miezi 3, pete za uke, kifaa cha ndani ya nyumba ya uzazi, kondomu, vasektomi miongoni mwa mbinu zingine. Kulingana na ripoti ya idadi ya watu duniani, karibu nusu ya mimba zote nchini Kenya hazikutarajiwa na asilimia 60 kati ya hizo huishia kwenye uavyaji mimba usio salama. Mambo yanayochangia mimba zisizotarajiwa ni ukosefu wa huduma na taarifa za afya uzazi, chaguo za uzazi wa mpango ambazo haziendani na mili ya wanawake au mazingira, dhulma za kijinsia, umaskini, kukosekana kwa usawa wa jinsia miongoni mwa masuala mengine. Okidi anasema licha ya serikali ya kaunti kuweka mikakati ikiwemo kuandaa siku za uzazi, asilimia 8 ya kina mama bado wanajifungulia nyumbani, huku vifo 3 vya kina mama vikiripotiwa kila mwezi. Okidi anafichua kuwa kuvuja damu baada ya kuzaa, ukipenda postpartum hemorrhage, ndiyo sababu kuu ya vifo vya kina mama kaunti hii ya Migori.
The last one that we did, the last review, we were at 123 deaths per 100,000 live birth, which in itself, if you look where we are, is a reduction.
Anahofia kwamba idadi ya wanaopanga uzazi huenda ikapungua kufuatia ukosefu wa mbinu ya upangaji uzazi miaka 3, ambayo ndiyo njia inayopendelewa na wakazi wa Migori kwa asilimia 44.
Yeah, the preferred method of family planning, I think, is the implant, and it's very specific, the Implanon, that is one road. Unfortunately, from the national level, it has not been there for the last 3 years.
Kulingana na Wizara ya Afya, Kenya imeahidi kuongeza kiwango cha uzazi wa mpango kwa wanawake walioolewa kutoka asilimia 58 hadi 64 ifikiapo mwaka 2030. Serikali pia inapanga kupunguza mahitaji ambayo hayajafikiwa ya uzazi wa mpango kwa wanawake wote kutoka asilimia 14 hadi asilimia 10 ifikiapo mwaka 2030. Ili kupunguza vifo vya kina mama na watoto wachanga, kaunti ya Migori imeamua kuwahusisha wakunga wa jadi ili kuhakikisha kila mama mjamzito anajifungulia hospitalini.
Lakini inaonekana hawajamfikia Mama Joy ambaye ndiye wa pekee katika kisiwa cha Aluru. Licha ya wakazi wa Aluru kushiriki kuwachagua viongozi wa kitaifa na hata wa kaunti, wanahisi kutelekezwa, kupuuzwa na kunyimwa haki zao za kikatiba.
Fika upande wa kura, tunatoa wapo watu wote naenda kupiga kura, kuna mtu anabaki hapo, na ushuru pia tunatoa. Sasa sijui kwa nini serikali haiwezi kuangalia sisi. Gavana wetu kama tungemuona, hata tunataka tu muone hivi, tungemwambia mahali tunaishi tuko na shida. Tunaishi tu kama hata sio binadamu, hata ng'ombe hawezi ishi mahali tunaishi saa hii, kwa sababu mtu hawezi ishi mahali hakuna dawa, eti hawezi kujisaidia, hakuna choo na anakula.
Sasa sisi tumekaa gizani, hatujui kama sisi nani wa Kenya. Wakati wa Ombulu wanataka Ombulu kwetu, na wanakuja wanatupromise kwamba nikienda nitaleta hii, nikienda nitaleta hii, lakini wakishaenda hakuna matokeo ile tunapata.
Wa baharini wakipata wavuvi wananunua samaki huko, boti ikikuja inakuja bila samaki. Na tumeshasema hii mara mingi, tumeshamwambia watu wa fisheries wajasaidia sisi.
Haya maji ndo tunatumia kuyanywa, watu wanajia nje, yanarudi majini. Kama sasa hivi mvua ikinyesha, si yote yanarudi kwenye maji.
Wanasema kuwa serikali inawapa tu kondomu za bure kutokana na viwango vya juu vya maambukizi ya virusi vya ukimwi katika kaunti zinazopatikana kando ya ziwa hilo.
Condoms tu peke yake. Na tuko risk sana. Natuambia upande wa Lake Victoria hivi kuna joto, mtu anaweza kuendea na mwenzake hata mara tatu. Sasa inatakikana kinga, na ile chakula ambayo tunatumia hii samaki inachemsha mwili. Sasa inatakikana tukae na kinga.
Sasa wakazi wa Aluru wanaitaka serikali kusikia kilio chao na kufanya yanayohitajika kwa kuweka kituo cha afya kisiwani humo, boti za doria, vyoo, shule za watoto wao na boti ya serikali ili kurahisisha usafiri wa kwenda na kurudi kisiwani humo.
Naweza kuambia siku serikali amuonie sisi huruma.
Maji hiyo inatusumbua sana, hata ukinywa saa hii unasikia tu inafanya pu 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 pu.
Haya yakijiri, Mama Joy anasema kuwa ataendelea kuwasaidia kina mama hapa kwa furaha hadi pale serikali itaingilia kati na kuwanusuru kutoka kwa madhila wanayopitia.
Na hakuna chochote ambayo msalipa, hata ukiuliza nani, hata ukiuliza huyo mama, hakuna hata shilingi. Na mimi bado iko na roho tu.
Wakati huu ambapo tunafunga safari kuondoka Aluru kuelekea Migori, kinachosubiriwa ni kuona iwapo serikali itachukua hatua kuhakikisha kwamba wakazi wa Aluru ambao pia ni wapiga kura wanapata huduma hitajika. Violet Auma, TV47, kaunti ya Migori.